Tunaweza kujifunza hii Sunday na Sunday ijayo tuwe tumemaliza, si refu mno kwa sasa, lakini ni somo la mwendelezo. Takuja kuliendelea na kuendelea na kuendelea, maana si somo linaweza kumaliza tu kwa muda mchache, ni somo refu, lakini kwa leo tutafanya maybe part 1 na part 2. So leo tufanye part 1 ya somo kujazwa Roho. Hili ni somo muhimu sana ambalo waamini wanahitaji kuweza kuelewa, maana watu wengi hawajui kujazwa Roho maanake nini. Haleluya! So ni somo la muhimu sana kwa kanisa la Mungu ama kwa jamii ya Kristo kuweza kuelewa kujazwa Roho maanake nini. Nasikia inua mikono sasa tu kuombea ujazo. Watu wanainua mikono wanaombea ujazo. Kweli inafaa ikuwe hivyo? Kujazwa Roho maanake nini? Mara nyingi tunapoongelea suala la kujazwa Roho, picha inayotujia kwa haraka ni glasi na maji. Mara mingi tunapoongelea suala la kujazwa Roho, picha inayotukujia kwa haraka ni glasi na maji. Yaani wakati ambapo mtu unaongelea kujaa Roho, picha itakao kuja kwa haraka kwako utaona glasi na maji, kwamba glasi ni sisi, alafu maji ni Roho Mtakatifu. Nasema, sijasema hivyo ndio inamaanisha, lakini nakupa wakati ambapo mtu anaongelea kujazwa Roho, picha ambayo huwa inatujia kwa haraka ama inakujia waamini kwa haraka ni glasi na maji, huku wakitafsiri kwamba glasi ni sisi waamini, alafu maji ndiyo Roho. Haleluya! Haya ndio mambo huwa yanakuwa. So swali linakuwa, je, nadharia hii ni sahihi? Nadharia hii ni sahihi? Kuona hivyo ni sahihi? Kuona kwamba glasi na maji, maji ikiwa ni Roho na wewe ukiwa ni glasi, kweli ni wazo nzuri? Ni sahihi kwa huo mtazamo kweli? Paulo akimwandikia Tito ile sura ya 3 anasema tumepokea Roho Mtakatifu kwa wingi. Wakati Paulo anamwandikia Tito sura ya 3 anasema kwamba tumepokea Roho Mtakatifu kwa wingi. Tito anasema tumepokea, ni Paulo anamwambia Tito kwamba tumepokea Roho Mtakatifu kwa wingi. So kama ndivyo ama kama ni hivyo, kwa nini Paulo huyu huyu ama Paulo huyo huyo amwandikie ama aandike kwa Waefeso ile sura ya 5 anasema kwamba wajazwe Roho? Maana kwenye Tito anasema tumepokea Roho kwa wingi. Kwa Waefeso 5 anasema wajazwe Roho. Sasa mambo haya yanakuwa yanashangaza. Huku tumepokea Roho kwa wingi, huku wanawaandikia kwamba mjazwe Roho. Sasa swali linakuwa nini, ni nini lipi ama kunafaa kuwe vipi? Kuwe vipi? So kama tumepokea Roho kwa wingi na huku anasema mjazwe Roho, swali linabaki ni roho yupi ambaye anasema mjazwe? Ni roho yupi anayezungumzia? Kama tumepokea Roho kwa wingi alafu naambiwa ujazwe Roho, swali linabaki haya mambo yanakaaje? Ni roho yupi ambaye anajazwa na huku nimepokea kwa wingi? Je, swali linakuja lingine. Je, Roho anapungua ndani yetu? Hilo ni swali. Haya ni maswali tutakuwa tunayangalia mbele. Je, Roho anapungua ndani yetu? Maana kama anasema mjazwe Roho, swali linabaki, Roho anapunguka ndani yetu? Je, Paulo anajipinga? Mmepokea Roho kwa wingi na huku anasema mjazwe Roho. Je, Roho anapunguka ndani yetu? Ama Paulo anajipinga? Kujazwa Roho ni nini? Maswali haya. Haya ni maswali. Kujazwa Roho ni nini? Kujazwa Roho ni nini? Kwenye huduma ya neema, nashukuru kwamba tunafundisha tena tunakuwa na maswali wenyewe na tunayajibu.
Tunakufundisha namna ya kuuliza maswali. Yaani tunaposema kujazwa Roho ni nini, unaona mambo kama je, Paulo alikuwa anaje. So ni wakati wote mtu anafundisha mahali unakuwa uwe na maswali, si ni kweli? Huwezi kuwa mwanafunzi mzuri kama we mwenyewe hata kama utauliza ati wanafundishanga tu wewe unakaanga kabisa tu iko tu hivyo. Wakati wote unafundishwa lazima uwe na maswali. Kama wewe ni mwanafunzi stadi ambaye uko makini, lazima utachaa maswali ndani yako. Hata wimbo ukiimba lazima uwe na swali juu ya huo wimbo. Kama vile ambavyo tulikuwa tunaimbiwa na Sister Judy leo kwamba ndiye Bwana tunakurudishia utukufu wako Baba. Sasa swali lililokuja kwangu ni hili: ni utukufu upi tunayemrudishia Bwana? Si ni kweli? Lazima uwe na maswali, uwe na yale maswali. So mimi nikaanza kutengeneza, kuanza kutafuta kujua ni utukufu gani tunamrudishia Bwana. Haleluya. So kuna utukufu ambao Kristo amefanyika kuwa mkombozi wetu.
Na hata wimbo ingine tulikuwa tumeimba, leo ni siku njema, tumemwona Bwana. So tumemwona Bwana leo, jana hatukumuona.
Yani unakuwa na swali kwanza. Yani unapofanya unakuwa na swali, alafu unatafuta majibu. Ukiona upati majibu haieleweki kabisa, unapost. Unaona? Sasa for example tumekurudishia utukufu wako Bwana. Kuna utukufu ambao tunasema kwamba Yesu amefanya nini? Hawezi akakawa na mtu mwingine. So huo utukufu amefanya nini? Yeye ni mkombozi na anabaki kuwa ni mkombozi pekee yake. Haleluya. Si maandiko inasema tunakuandikia watoto wangu wadogo nawaandikia msitende dhambi nini na nini na nini na nini.
Amen.
Alafu anakuja anasema tunaye muombezi, alafu anasema anazungumzia kuhusu Yesu Kristo.
Bwana ndiye kipatanishi.
Yeye ndiye kipatanisho. So ni Yesu peke yake ndiye kipatanisho. So kwingine anasema kwamba ametupa huduma ya nini? Ya upatanisho. So sisi tunahubiri Injili na Mwokozi ni nani? Ni Kristo. So sisi tunasema kile alifanya ndipo aweze kuwaokoa watu wapokee ukombozi wake. So utukufu mwingine anasema, Baba, utukufu ulionipa nimewapa. So Yesu alipofufuka tunaona kwamba kulikuwa ni utukufu. Maandiko yanazungumzia kwamba na utukufu uliofuata. So kufufuka kwake ni utukufu. So kama amefuka, ina maana utukufu ulionipa nimewapa. Maanake ametufufua na sisi. Haleluya. So kama vile alivyofufuliwa na sisi tumefanya nini? Tumefufuliwa katika ule utukufu. So tumekufa tukafufuka. Haleluya. So hatuwezi tuka utukufu, maana utukufu ulionipa nimewapa, maanake ametushirikisha asili yake. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. So hiyo inapaki kuwa kwamba huo utukufu aliyotushirikisha ametupa, yani tufanane kama yeye. Tumechukua sura na mfano wa nani? Wa Kristo. So utukufu ambao tutakuwa tunamrudishia ni ule ambao yeye anapaki kuwa nani? Mkombozi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Babako amekushirikisha wewe, una DNA ya babako. Naweza kurudishia babako DNA yake. Ati baba, hii DNA yako nakurudishia wewe. Kile naweza kumpa baba sifa ni cheo cha yeye kumtafuta mama na akaweka juhudi na bidii ikapatikana. Maana angekuwa msembe msembe mimi singekuwa. So yeye anapaki kwenye cheo cha yeye ni baba. Haleluya. So hapo nampa utukufu kabisa, yeye ni baba.
Na hamwezi share hiyo.
Na hatuwezi tukashare hiyo. Hiyo hatuwezi tukashare. Lakini kuna ile ambayo amenishirikisha DNA yake, so hiyo ni yangu, niko kama yeye. Hakuna vile naweza nikasema baba, hii sura yangu nakurudishia wewe. Haiwezekani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So tunasema unakuwa na maswali wakati ambapo unafanya kitu. Utafute maswali, majibu katika yale maswali ambayo yanakuja kwenye nia yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So pia mwimbaji umeelewa kuna utukufu wa kumrudishia. Mtu anaweza kuuliza ndio umeimba, lakini utukufu upi ambao tunamrudishia Baba? So mimi sijui utamjibu aje. Kama hujui Ukashindwa kumjibu, atakwambia kwa nini uimbe wimbo ambao wewe mwenyewe hata uelewi. So utabaki kwamba umekwama na utapata aibu. Si ni kweli? So unakuwa na maswali. Huu wimbo uliimbwa, unajua kuna nyimbo nyingi ziliimbwa ambazo siko nje na asili yetu ama wasifu wa Mungu. Sasa unakuta nyimbo kama hizo ukiimba unakuwa unamdhalalisha Mungu number one, unamdhalalisha Baba. Alafu wewe mwenyewe pia unajidhalalisha. So unakula ndani kwanza. Huu wimbo uliimbwa si wangu, so mtu mwingine aliimba. So una maana gani? Kuna wimbo kama kwamba hivi, kuna wimbo unaimba, kuna mtu anaimba hivi, kukuwa na huduma mdogo mdogo, si kama nini, anataka kuwa na huduma kubwa, kuitwa mhubiri mdogo.
Hii ndoto, si ndoto yangu, hii sio ndoto yangu. Elima William.
Sasa ukikula kwa huo wimbo unakuta umejaa kitu kinaitwa ubinafsi
Tamaa.
na tamaa. Anasema anataka aitanishwe kama fulani walio na huduma kubwa kubwa. Kuna uwezekano kanisa hata ukakosa kufikisha watu 100 na ukabaki kuwa na watu 50 peke yake. So Mungu atachaji watu kulingana umati wa watu kweli. Kasi ya mtu kipimwa ni kile ambacho hao watu walikula kutoka kwako. Haleluya. Uliwafundishanga nini? So ukianza kuwa na huo msukumo na tamanio kama ile, utajikuta kwamba unaanza kutumia akili zako, fahamu wako kuleta watu wao wengi. Haleluya. Lakini sio stick tu katika neno la Mungu. So unaona huo wimbo nikiusikiza kwangu mimi huwa uko contradicted na neno la Mungu kabisa. Kuna vile anasemanga, kuna mambo mengine huwa anataja.
Hii si ndoto yangu. Naenda viwango vingi.
Naenda viwango vingine. Sasa unajiuliza ni viwango vipi kwanza? Ni kama for example wewe umepata kazi.
Mchungaji mdogo mdogo. Kuitwa mchungaji mdogo.
Kumbe wewe unajua. Sasa kuna hoja tujiuliza maswali. Kuna mchungaji mdogo? Kwa kazi ya uchungaji kuna mdogo? Si mchungaji anaitwa mchungaji.
Labda kama anaangalia umri.
Maybe sio na kuitwa mchungaji mdogo kulingana na muktadha wake, anazungumzia mchungaji ambaye ana umati mdogo wa watu.
Nasema inaweza leta maana kama anaongelea umri, lakini kama haongelei umri, maana kwa umri ndio kuna wadogo.
Yeah. Unajua tukija kwa huduma hufai hata kulinganisha mchungaji wako na wachungaji wengine.
Yeah.
Kusema ati mchungaji wangu ni mzuri sana kuliko fulani, ni mkubwa sana kuliko wao. Watu wote wameitwa katika mwito mmoja.
I think pia anaongelea kuhusu maarufu na vitu kama hizo. Kulingana na yeye maarufu, idadi, pia anajulikana.
Idadi.
Alafu pia inaonyesha maana kuitwa mchungaji mdogo mdogo, hii ni watu wanaita, whereby ni watu wa ulimwengu.
Yeah. Ni watu wa ulimwengu.
Kumaanisha anajenga ndoto ya, yani ndoto yake ile anasema hii sio ndoto yangu, sio mbele za Mungu. Yani haikui ya kufurahisha Mungu, ni ya kufurahisha watu. Ndio watu sasa wamuite mchungaji, sio Mungu amuite mchungaji mkubwa kwa watu.
Mkubwa. So focus yake iko kwa watu. Wanamuonaje? Unaona sasa. Kuna nyimbo nyingi kweli by the way zina challenge kabisa. Lakini ukisikiliza sikitunda ngoja tu.
Ndio anasema kumiliki kanisa yenye idadi kidogo. Sio ndoto yangu.
Wewe umeishika.
Na ile ingine pia naimba pigana nao wanaopigana nami,
Tunaona nyimbo kama hizo, pikana na hao wanaopikana nami.
adui zangu
Tunaona wimbo kama huo tu, kusema ukweli, wewe una hiyo hata si kazi yako. Na Mungu hawezi pikana na watu wanapikana na wewe. Kazi ya Mungu ni kuokoa watu.
Si ni yeye tu anaimba hiyo siku za mwisho, si siku za mwisho kuna vile anaimba. Ndio mama mzee anasema siku za mwisho.
Kuna mwingine naye ni mama, sitamtaja. Mama huyu naye ana sauti nzuri kabisa, anaimba vizuri, lakini nyimbo zake ukisikiliza unakuta kwamba kuna namna ambavyo watu alikuwa katika hali ya kudharauliwa katika hali fulani.
Ukienda kuangalia picha yake, video yake ya kwanza alikuwa mkonde kabisa. So maongezi yake mengi, sasa ni mnono, maongezi yake mengi na kuimba kwake. Anazungumza vile ni kama kuna wimbo mmoja huwa inasema ilichezwa kwa harusi wakati mwingine. Mama Tekila anaijua, ilichezwa kwa harusi wakati mwingine. Wimbo umenitengeneza Bwana na nini. So ukisoma mind yake, kuna wakati mumemdharau, lakini sasa Mungu amefanya nini? Amemtengeneza. So kuna nyimbo zingine ukiangalia, ukiona wakati unasikiza wimbo wa mtu, soma mind yake ni nini kilikuwa kwenye moyo wake. For example, tukisoma Paulo, lazima tuweze kutafuta ni nini kilikuwa katika moyo wa Paulo anaposema mambo haya. Sasa ukisikiza wimbo, soma moyo wa mtu, moyo wake ulikuwa wapi? Maana kile kilikuwa ndani ya moyo wake alikiproduce. Na kama utakuwa mwangalifu ukasikilizanga huo wimbo, wewe utaika na utakuwa kama hivyo, utaproduce yale yale. Kama anaimba kwa hasira na wewe utaimba kwa hasira, utakuwa na hasira hasira hivi. Utafocus kwa watu kwamba mnanidharau leo, najua siku moja Mungu ataniinua. Kwani kama ni mapenzi ya Mungu, yani kama ni Mungu anainua watu, basi Mungu angefaa watu wote wafanye nini? Wainuliwe. Lakini kwa nini wengine wako juu, wengine bila kuinuliwa kwao, unajua ni viwango. Lakini wewe mwana wa Mungu, maandiko yanasema Kristo aliwekwa juu sana, juu sana sana. So maana yake alipo Kristo wewe ndio uko pale. So wewe tayari umeinuliwa juu sana, unataka uinuliwe aje? So huwezi ridhika nako kuinuliwa. So tukija kwa mambo ya ulimwengu huu, si Mungu anahusika kushusha na kuinua. Haleluya. Ni bidii za mtu na bahati zake huko kule ameangukia kule.
Kupata kitu. Hii kitu yenye watu wanaita viwango kwenye huduma. Inafaa kuwa yaani mtu anapoomba kwamba apande viwango kwenye huduma, manake kinachopaswa kuwa moyoni ni kwamba aongezeke kwenye kutumika. Hiyo ndio kupanda viwango.
Uongezeke katika maarifa.
Aha.
Maandiko yanasema tuweze kufikia cheo cha kimo cha nani? Mpaka niwe mtu perfect. For example, miaka 5. Niseme kwamba miaka 5 mbele. Miaka 5 mbele. Kama umekuwa makini, kama umekuwa na juhudi katika kujifunza hili neno la Mungu, miaka 5 mbele, yani utakuwa uko, yani nasema, yani utakuwa umeongezeka, unajienjoy.
Umeongezeka.
Yani utakuwa umekuwa sana katika kumjua Kristo.
Hiyo imepanda viwango
Utakuwa umepanda viwango vya juu sana.
Ya juu.
So hakuna namna, yani hata mtu akuje vipi, hawezi akakushawishi akakutoa katika kweli za Injili. Ukifunga macho unasitandika tu. Yani utakuwa unaona, umeshaiona maji yakiwa kwenye barabara, pipe iko kwa barabara alafu imelipuka. Imetopoka mahali. Unaona vile inatoa maji, yani kama ilikuwa imezuiliwa, maji yale yalikuwa yamezuiliwa, wakati pipe inatoboka, unaona vile inaruka juu, inaruka kwa fujo. Manake kitu kitakachokuwa kinatoka ndani yako, hakuna mtu anaweza kukizuilia. Kitakuwa kinatoka kwa fujo kama yale maji yanavyotoka. Haleluya. Umeshaiona sewage imelipuka? Ikilipuka inazuiliwangwa, huwezi ukaizuia. Yaani kuna kitu kitatoka ndani yako, mafundisho, ufahamu unaotoka ndani yako, maarifa unayoyatoa ni maarifa. Yaani mtu akikaa chini, yani dakika mbili ukikaa na mtu tayari ameshawishika. Anasema kweli hizi habari ni za ukweli, lakini mimi mwenyewe nimeamua tu kusikataa. Lakini wewe hauna shida, shida iko kwangu. Ya mwenyewe atakiri. Haleluya. Miaka 5 mbele utakuwa uko mbali sana yani. Mbali mbali sana kabisa. So jiulize utakuwa wapi? Utakuwa umeenda viwango kabisa ama utakuwa umekaa pale pale? Tuliambiwa kuna vita vya Makedonia. Armageddon. Nikafikiria injili tuliyokuwa tunahubiriwa. Unajua ni kama mfano Revelation chapter 12 Inazungumzia vita zilikuwa mbinguni, Mikaeli sijui na nani wakapikana nini na nini, wakaangushana kule na nini na nini. Unajua mtu mwingine akifundisha atakwambia ni mambo yanakuja. Ukishaona tu inakuja utangojea sana. Sasa vita vya Maketon sijui na nini, I'm very sure wakati Revelation iliandikwa baada ya kuwa mitume hawako, I'm very sure kwamba kuna watu walihubiri kwamba miaka 3 mbele kutakuwa na hivyo vita. Maana hebu ni miaka mingapi Revelation imeandikwa? Si kitambo. So kuna watu ambao walisema si mbali sana, ni mambo tu imekaribia hapa, kutakuwa na vita. So wakati wanaona mataifa fulani yanapigana, wanasema haya yaliyotabiriwa kwenye Ufunuo Yohana ndio hayo. Vita vya Maketon, sijui Maketon, ndio hizo sasa zimekaribia. Hao watu wakakuja wakaondoka, wengine wakakuja wakasema yale yale, wengine wakakuja wakasema, na vitabu pia waliacha wameandika vitabu. So wengine wanavisoma vile vitabu, wanakuja kuvifundisha, wanakuja wanaviacha hivyo hivyo. Ukishaanza kuona Ufunuo wa Yohana, mambo una postpone. Unakuwa uko na kazi kubwa sana ya kufanya. Alafu mtu anakuuliza utakuwa wapi? Swali la kwanza, mimi niko ndani ya Kristo. Alafu swali la pili, nitakuwa Kenya. Kuwa ndani ya Kristo manake kama nitakuwa nimeondoka kwenye mwili bado niko wapi? Ndani ya Kristo. Na swali lingine ni wapi nitakuwa? Kenya kabisa, nitakuwa tu Kenya hapa. So tunaona kuna mafundisho yanaleta hofu ndani ya watu. Watu wanaanza kuogopa sasa hivi vita vikianza tutafanyikaje? Tutakuwaje? Kuziku kutakuwaje? Matendo ya Mitume 2:1-4. Mtu anaweza kutusomea. Acts chapter 2 1 to 4.
Anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
So unaona anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
So kilichoonyesha wamejazwa Roho Mtakatifu ni nini?
Wakaanza kusema kwa lugha
Walianza kusema kwa haya ndio mambo nafaa uyachike kabisa. Kuonyesha walijazwa ni kwamba walianza kusema kwa lugha nyingine,
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kutamka. Sasa kuwa makini. Pentekoste ilikuwa ni siku ya 50. Pentekoste ilikuwa ni siku ya 50. Ilikuwa ni siku ya mafuno. Unajua hiyo ni siku ambazo unajua watu Waisraeli ilikuwa ni kati ya sherehe za wana wa Israeli, Pentekoste ilikuweko. Ni kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Kitu ambacho kilikuweko walikuwa wanakifanya. Unajua watu wanaona Pentekoste alafu wanaona ndio kitu kilikuwa kimesaliwa siku ile. Ni kitu ambacho kilikuwa, haleluya. Sasa siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya 50 na ilikuwa ni siku ya mafuno. Siku ya mafuno. Ndio unaona wakati wa Pentekoste, ona wakati kusherekea wakati wa sherehe ya Pentekoste, Waisraeli wote ama Wayahudi wote walikuwa wanakutanika. Haleluya. Na wanakutanika wapi? Yerusalemu. Haleluya. Kusherekea siku ya nini? Ya mafuno. Haleluya. Sasa nataka kunielewe. Nataka nakupea ka historia kidogo kuhusu Pentekoste. Nasema Pentekoste ilikuwa siku ya 50 na kwa Wayahudi ilikuwa ni kati ya sherehe walizokuwa nazo. Na ilikuwa hiyo siku ikifika ni siku ya mafuno. Sema siku ya mafuno. So Wayahudi wote wangetoka sehemu zote walizoenda wanakuja. Ni kama tukiwa na Madaraka Day Kenya. Si kuna watu wanatoka nchi wa Kenya, wale wale kwa nchi zingine wanakuja kusherehekea na sisi. Wanakuja hapa kusherehekea. Ama kama siku ya Mashujaa, Mashujaa Day, wanakuja kusherehekea. Sasa Wayahudi wote hiyo siku ya Pentekoste walifanya nini? Walikuja kutoka chini. Maandiko yanasema chini ya mbingu, si yani wote waliokuwa wameenda kwa mataifa mengine, kukaa kwenye mataifa mengine kufanya kazi nini, wameenda na misheni zao, wote walikuja. Hata Paulo hakuwa Israeli wakati ule. Ukisoma kuna mahali Paulo alikuwa, hata yeye anasema kwamba hii siku isinipate kama ako kule alikuwa. Anasema anapitia fulani fulani, aweke juhudi mpaka afike hiyo siku, awe amefika wapi? Awe amefika Yerusalemu. Ehe. Soma. Very good.
Matendo ya Mitume 20:16 anasema kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni, asije akakawia katika Asia.
Ehe. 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 Eh.
Anasema kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste kama ikiwezekana.
Eh. Ah. Yeah, kama ikifanya nini? Ikiwezekana. Sasa hawa Waisraeli wengine wamekuja washerekee hii siku ya mavuno, na mitume na wao kwenye Yerusalemu, kwenye hekalu lile la Sulemani. Unajua hekalu la Sulemani lilikuwa ni kubwa sana. Hilo jengo lilikuwa ni kubwa, hata kulikuwa na mahoteli ndani, kulikuwa na sehemu za kulala ndani. Haleluya. So kulikuwa na mahali pia kumejengwa chumba cha juu. Kulikuwa kumejengwa huko juu, kumejengwa chumba cha juu. So mitume na wao ama wanafunzi wa Yesu walikuwa hao walienda kwenye chumba cha juu. Narudia, wakati wote tunakuwa na sherehe kama mashujaa, huendi kasi, si ni kweli? So siku hiyo si unajua mnaweza mkatumia badala ya kusherehekea mashujaa, nyinyi mkusanyike kwa ajili ya kufundishana neno la Mungu, ama mkusanyike kwa ajili ya kuomba. So hao walikuwa kwenye chumba cha juu, hao hawakuwa wanasherehekea siku ya mavuno kama wengine. Hao walikuwa wanadumu katika neno na kuomba. Haleluya. So katikati ya sherehe ya Pentekoste, wanafunzi hao walikuwa wanasoma neno, wanajifunza neno pamoja na kuomba katika chumba cha juu. Lakini wengine walikuja kufanya nini? Kusherehekea. Sasa ona, ni siku ya mavuno. Hiyo siku ya mavuno mitume walivuna, kwa sababu hiyo ndiyo siku Roho waliokuwa wamempokea ndani yao walianza kuhudumu, yani kuonyesha madhihirisho ya Roho yalianza kudhihirika sasa. Watu hawakuwa wanajua kabisa hao watu wana Roho Mtakatifu. Hata kunawezekana watu hawakujua nini maana ya Roho Mtakatifu, lakini hiyo siku walishangaa, maana sasa Roho aliyekuwa ndani yao walianza yani zile nguvu za Mungu ndani yao ziliingia katika utendaji kazi. Haleluya. Haleluya. Maana ndiyo siku ambayo Paulo alidhihirisha Roho kwa kuhubiri Injili. Haleluya. So hao walifuna madhihirisho ya Roho, walifuna utendaji wa Roho ndani yao. Haleluya. Na wengine wakabaki kufuna mashujaa day. Kufuna Madaraka Day. Unajua kuna watu wakisherekea Yesu kusaliwa, hiyo ndio siku na wewe mnafaa mmekusanyika, mnafanya nini? Mnaomba na kujifunza neno la Mungu. Haleluya. Si kusherekea Yesu amesaliwa. So katikati ya sherehe mnaweza waamini wanaweza wakafanya kitu bora zaidi. Haleluya. Wakakosa kufanana na hao watu wengine. Haleluya. So ilikuwa ni siku ya 50. Ilikuwa ni siku ya 50. Hiki kilichotokea Yesu alikisema kwenye Acts chapter hichi kilichotokea Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1. Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wake kwenye sura ya kwanza ya Matendo ya Acts, sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume 1, mtu yani Acts chapter 1 from verse 4. Mtu anaweza kusomea verse 4 na verse 5 hivi?
Anasema hivi, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
So nani aliwaakisa wasitoke Yerusalemu?
Yesu.
So wanafunzi siku ya Pentekoste, hiyo sio siku wanafunzi walienda Yerusalemu. Haleluya. Hao walienda Yerusalemu, walikuwa nakaa Walienda wakakutanika Yerusalemu. So mta wao mwingi walikuwa wakiomba na kudumu katika lile neno kile Kristo alikuwa amewaachia. Haleluya. So hao unless tu wale kama Paulo hakuwa karibu, yeye alikuwa mbali. Lakini wanafunzi wengi akina Petro walikuwa tayari waliambiwa wasitoke nini? Tumeambiwa hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke nini? Yerusalemu. So hii inadhihirisha kwamba hao walikuwa tu Yerusalemu. Si siku ya Pentekoste iliwafanya waende Yerusalemu. Haleluya. Hao walikuwa wameambiwa wakae. So siku ya Pentekoste ilifika wakiwa wapi? Ilifika wakiwa tayari wako Yerusalemu. Alafu
Anasema bali waingoje ahadi ya Baba.
so waingoje nini?
Ahadi.
Ahadi ya Baba.
Anasema ambayo mlisikia habari zake kwangu,
So Yesu alikuwa amewafundisha kuhusu habari ya nini? Habari ya ahadi ya Baba. Anawaambiaje kwamba
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ya baada ya siku hizi chache.
So hata wao hawakuwa wanajua kama watajua na hiyo roho siku ya Pentecost hapo.
Ati wako
Hawakuwa wanajua kama hiyo ndio siku hata hiyo ahadi itatimia kwao.
ujue number one, hawa jamaa wakienda wakiwa siku ya Pentecost inapofika tayari walikuwa wanaitwa waamini. Tayari walikuwa wamepokea roho ndani yao, walikuwa wameshaokoka tayari. So manake walipokuwa Pentecoste, Yesu amewaambia kwamba wasitoke Yerusalemu. So hawa walipokuwa, ukisoma chapter 2 inatupa picha kwamba hawa walikuwa wanafanya nini? Walipokuwa kwenye chumba cha juu wakiendelea na shughuli zao za kuomba na kulihudumu neno ama kujifunza neno la Mungu, hapo ndipo ghafla kitu fulani kikatendeka, si ndio? So hawa hawakujua exactly itakuwa hiyo siku. Kwa sawa? Hawakujua kwamba ni siku fulani hiki kitafanyika. Lakini hao wameambiwa waisubiri ahadi ya nani? Ya Baba. Maana amesema siku hizi chache. So hakuambia exactly day. Hakuambia exactly itakuwa siku fulani. Haleluya. Lakini hao waliendelea kufanya hivyo wakingojea mahali ambapo jambo hili litatendeka. So hawakuwa wanajua litatendekea, walijua ni kweli litakuwa Yerusalemu, lakini hawakujua ni siku gani hili jambo litafanyika juu yao. Haleluya. Hapo ni sawa? Yeah. Maana anasema baada ya siku hizi chache. So hajawapa exactly day. Lakini watu ambao walikuwa jambo hili kitendeka kwa wanafunzi alikuwapata wakiwa off guard. Ni kitu ambacho tayari mtu akishakuahidi kitu, maana yake una kitu unatarajia wakati wote. So hata unapotembea ni kitu ambacho unatarajia. Ni kama niseme kwamba leo nafikia leo ama kesho nitakutumia kitu, lakini sijakwambia ni saa ngapi. So kesho ikifika tu, kuanzia kesho ukiamka, wewe ukisikia ka message unaona ni yeye nini? Ni yeye nini? Unaona unaanza. So hajakwambia ni saa, lakini anakuambia tu kesho. So kesho mimi nitarajia kwamba kutakuwa kitu kitafanyika. So wanafunzi, mtu akwambia siku hizi chache, maanake hao walikuwa wanatumaini, walikuwa na shauku, walikuwa wakijua kwamba hiki ni kitu, kuna kitu kitatendeka juu yetu. Ni kama mtu aseme kwamba kuna kitu Mungu atatenda kwenye kanisa lake siku zisizokuwa nyingi. Maanake watu wana pay attention, wanateka, wanakuwa alert. Anything, kuna kitu kizuri Mungu atatenda katikati yetu. Haleluya. Kuna kitu kizuri Mungu atatenda katikati yetu. So tumesema kwamba Yesu alikuwa ameshawaambia katika sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 5. Tufanye hivi. So baada ya kuwatokea siku 40, yaani baada ya Yesu kuwa amewatokea, Yesu, ona Yesu alipofuka alikuwa akiwatokea wanafunzi mpaka 40 days. Aliwatokea, yani alikuwa akitokea kila mara, kila siku, kila siku mpaka 40 days. So maanake tunaweza kusema hakuruka. Kama ameonekana leo, kesho atakuwa pamoja nasi, kesho nyingine atakuwa nasi akitufundisha, akitufundisha, akitufundisha mpaka 40 days. So ilikuwa baada ya kuwatokea 40 days. Baada ya kuwatokea, maanake mwisho wa siku 40 ndio Yesu anawaambia kwamba sasa msitoke. So anahitimisha. Ni kama mtu amekuwa nimekaa na nyinyi Ama niseme hivi, ukienda wale huwa mnaenda kutembea nyumbani, Sister Mili. Ile siku umeenda na ulikuwa umeenda wiki moja, hauna mambo mengi. Yaani mambo ni hapa na hapa, shughuli za hapa hapa. Alafu sasa kesho ama kesho ama kesho kutwa ndio utoke huko. Kuna vile umeanza kuongea ama ikuangi hivyo. Sauti imepatulika sasa, unaanza kuandaa watu kujua kwamba wewe unaondoka. Naambia sasa, tafadhali nimekaa na nyinyi karibu wiki moja. Nimefurahia sana mama, ulichinja kuku. Shoshi, umefanya kazi nzuri, nimefurahi kana nyinyi, nimeona upendo wenu kabisa. Sasa wakati wote kuanzia sasa kuna uwezekano kesho mimi. Umeshaijua ukienda nyumbani wakati unaanza kuongelea kutoka huko usikiangi raha sana. Yaani unajikasa lakini unanga raha. Kwa sababu umekaa muda mwingi nje, ungetaka sana ukae kama mwezi moja miwili. Hiyo kiu iishe kabisa. Hata Charles ulipokuwa unataka kutoka nyumbani najua uliandaa jamii vizuri. Unajua. So Yesu baada ya kuwa amekaa nao 40 days aliwaambia kwamba msitoke wapi? Yerusalemu. Akiwafundisha. So alikaa 40 days akiwafundisha. Pentecoste ni siku, tumesema ni siku ya 50. Ilikuwa baada ya Pasaka. Pentecoste ilikuwa siku ya 50 baada ya Pasaka. Baada ya Pasaka. Baada ya Pasaka. Baada ya Pasaka. Nimesema Pentecoste ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Pasaka. Pentecoste ilikuwa ni sherehe za kimila za Wayahudi. Zilikuwa ni sherehe za kimila za Wayahudi. Ilikuwa ni desturi. Ilikuwa ni sherehe za kimila za Wayahudi. Pentecoste ilikuwa ni sherehe za Wayahudi, nini kimila za Wayahudi, so ilikuwa ni desturi. Zilikuwa zinahudhuriwa kwenye hekalu la Yerusalemu. Zile sherehe zilikuwa zinahudhuriwa kwenye hekalu la Yerusalemu. Zilikuwa zinahudhuriwa katika hekalu la kule Yerusalemu. Zilikuwa zinahudhuriwa, tumesema zilikuwa zinahudhuriwa kule, walikuwa ni wanafanyia mambo hayo kule Yerusalemu. Zile sherehe walizifanyia Yerusalemu na zilihudhuriwa na Wayahudi wote duniani. Zilihudhuriwa na Wayahudi wote duniani. Duniani maanake ni wote ambao walikuwa wametapakaa kwenye mataifa mengine kwa ajili ya shughuli mbalimbali, so walikuwa wanahudhuria. So walikuwa wanakusanyika mahali pamoja kwenye hekalu kule Yerusalemu.
Walikuwa wanakusanyika mahali pamoja kwenye hekalu kule Yerusalemu. Na pia kulikuwa na ukumbi nyingi, kulikuwa na ukumbi nyingi katika lile hekalu la kule Yerusalemu. Mfano, kulikuwa na hoteli ilikuwa kwenye lile hekalu. Kulikuwa na kitu kinaitwa tao la Sulemani. Kulikuwa na tao la Sulemani. Na katika ukumbi ule kulikuwa na mahali ambapo Wayahudi wote walikusanyikia toka pembe zote. So pia kwenye tu hekalu lile kulikuweko na mahali ambapo Wayahudi wote walikuwa wanakusanyikia kutoka pembe zote. So unaweza ukaimagine hiyo nyumba ilikuwa nyumba kiasi gani? Ilikuwa nyumba kiasi gani? Wanafunzi walikuwa wamekusanyika Yerusalemu na walikuwa wakikumbushana kwa habari za ufalme wa Mungu. Haleluya. Walipokuwa wamekusanyika Yerusalemu, hao walikuwa wanakumbushana kwa habari za ufalme wa Mungu. Walikuwa wanakumbushana kwa habari za ufalme wa Mungu. Walikuwa wanakumbushana kwa habari za ufalme wa Mungu. Mtu anaweza kutusomea Matendo ya Mitume 2:5.
No, sura ya pili. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, sema watu wataua, watu wa kila taifa nchi chini ya mbingu.
Kitu ngoja tu kidogo. Tunaambiwa mstari wa 5 nasema tunaambiwa walikuwa ni Wayahudi tu, watu wataua. Amesema, anasemaje?
Watu wa kila taifa.
Na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. So watu walikuwa chini ya mbingu, maana walikuwa wanakaa kila pembe zote, wametawanyika kwenye mataifa mengine kwa ajili ya shughuli zao. So tunaambiwa walikuwa Wayahudi pekee. Watu wataua ni kwa sababu walikuwa wakiadhimisha maagano ambayo Musa aliwaamuru kufanya. Wanaitwa watu wataua pale kwa sababu, wanaitwa wataua kwa sababu walikuwa wakiadhimisha maagano ambayo Musa aliwaamuru kufanya. Siku ya Pentecoste. Unajua ninasema ilikuwa ni siku ni sherehe ya kimila ya Kiyahudi. So watu wa kila taifa chini ya mbingu, ina maana kwamba Wayahudi wote waliokuwa wamesambaa kwa mataifa yote walirejea nyumbani kuadhimisha siku ya Pentekoste. Anaposema watu wa kila taifa, haina maana anamaanisha watu wa mataifa mengine. Ni wale wa taifa ambao Wayahudi waliokuwa wamesambaa kwenye mataifa mengine. Mataifa mengine.
Kuna kitu nataka kuwa nakiangalia ndio niseme. Kama unaandika, nirudi nyuma kidogo kuhusu habari za hii siku. Tumesema Pentekoste ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Tume hiyo umeandika baada ya Pasaka. So ilikuwa inaadhimishwa siku ambayo Yesu, Pasaka, nazungumzia Pasaka, si Pentekoste. Mimi nazungumzia Pasaka. Nimesema Pentekoste ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Baada ya Pasaka. Kuna wakati Yesu alifanya Pasaka akizungumzia kuhusu mauti yake. Wakati Yesu anafanya Pasaka, alienda Last Supper, alizungumzia mauti yake. Na kabisa Yesu alionyesha kwamba saa imefika ya yeye kusulubiwa. So Pentekoste siku ya 50 baada ya Pasaka. So Pasaka ilikuwa inaadhimishwa siku ambayo Yesu alikufa. Pasaka ilikuwa inaadhimishwa siku ambayo Yesu alikufa. Maana Yesu akiwa kwenye Pasaka alizungumzia kuhusu mauti yake. So Pasaka ilikuwa inaadhimishwa siku ambayo Yesu alikufa. So Yesu alifufuka siku ya tatu. Ni kweli? Yesu alifufuka siku ya tatu baada ya Pasaka. Tuko pamoja? Alifufuka siku ya tatu ya Pasaka. Tunaweza sema siku ya tatu ya Pasaka, yani baada ya Pasaka. So nataka uangalie, tumesema Pentekoste ni siku ya 50. Sasa uwe makini pale. Zilikuwa zimebaki siku 47. Zilikuwa yani tulikuwa na ona Pentekoste ni 50, siku ya 50.
Baada ya
So Pasaka nayo walikuwa wanasherekea tunasema Pasaka ilikuwa inaadhimishwa siku ambayo Yesu alifanya nini? Alikufa. So Yesu alipokufa alikaa siku tatu akafufuka baada ya Pasaka. Tuko pamoja? So zilikuwa zimebaki siku 45. So siku tatu tunatoa ndani ya 40, ya 50 tunabaki na 45. 40 ya 47. Ni kama wewe wakati unasema nitaenda nyumbani tarehe 20, alafu sasa inapofika tarehe 17 wewe unasema zimebaki siku ngapi?
Tatu.
Maana on your calendar wanakuhitaji nyumbani tarehe 20, unafaa uwe nyumbani. So unasema sasa nimebakisha siku 3. So zilikuwa zimebaki, yana kwa Waisraeli walikuwa wanahesabu. Wanajua ikifika siku ya 50 tunafaa tufanye nini? Tusherekee pende. So ilikuwa kwenye kalenda yao. Sasa hapa nawazungumzia uone kile kilifanyika kwa wanafunzi. Sasa nasema zilikuwa zimebaki siku 47. So baada ya Yesu kufufuka alitumia siku 40 kuwafundisha wanafunzi. Baada ya Yesu kufufuka siku ya tatu akatumia siku ngapi? Alitumia siku 40. Akifanya nini? Akiwafundisha wanafunzi wake.
Haya. Kumbuka tumesema Wayahudi wote waliokuwa wamekusanyika wapi? Wametapakaa kwenye mataifa mengine. Walikusanyika hiyo siku ya Pentekoste wapi? Kucelebrate, kuadhimisha. Lakini nao wanafunzi hiyo siku iliwapata tayari wakiwa tayari wamefanya nini? Wanadumu katika kukumbushana kwa habari za nini? Habari za ufalme wa Mungu. Wanakumbushana. Maana hapo unajua wote wanafunzi walikuwa wamefunzwa na Yesu baada ya 40 days wakafunzwa, maanake walikuwa wanatiana nguvu, wananoana wenyewe, wanakumbushana kwa habari hizo. Na miongoni mwao unajua kulikuwa mpaka na yule mama wa Yesu. Kulikuwa na mama wa Yesu akisikiza kwa habari za Mungu. So hata yeye alikuwa anaendelea kujifunza Injili, akiimarika kwa habari za Injili. Mama wa Yesu hata yeye aliamini kwa hizi habari. Yes. Hawezi ombea watu. Hawezi ombea watu waokoke, watu hawezi ombea watu kwa Yesu. Hata yeye alitaka amwamini huyo Yesu. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee mstari wa 4 wa Matendo ya Mitume 2.
Anasema hivi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote wakafanya nini?
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
So wote waliokuwa wapi? Waliokuwa kwenye chumba cha juu wakikumbushana kwa habari za nini? Za ufalme. Wote waliokuwa hapo, wote waliokuwa kwenye hicho chumba walipokea ujazo wa Roho. So anasema wote wakajazwa Roho. So nina swali, walijazwaje Roho? Walijazwaje Roho? Jibu liko pale pale. Walijazwaje Roho? Walianza kusema kwa lugha, walianza kusema kwa lugha nyingine. Sinasema hivyo? Walianza kusema kwa lugha nyingine. So walijazwaje Roho? Walianza kusema kwa lugha nyingine. So namna gani unajazwa Roho? Hebu unaweza ukaandika swali kama hili. Namna gani unajazwa Roho? Unaanza kunena au kusema. Namna gani unajazwa Roho? Unaanza kunena au kusema. Hapa anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine. So uwe makini by the way. Unajazwaje Roho? Unajazwa Roho, tumesema unajazwaje? Namna gani unajazwa Roho? Unaanza kunena au kusema. Na si kuomba. Hapa sizungumzii maombi. Si ati unaanza kuomba, unaanza kunena ama kusema lugha nyingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaanza kusema au kunena au kusema na sio kuomba. Sio kuomba. Kuna tofauti ya kusema na kuna tofauti ya kuomba. Muwe makini. Unajazwaje Roho? Kwa kunena au kusema na si kuomba. Kuna tofauti ya kusema na kuomba. Kuna tofauti ya kusema na kuomba. Tofauti ni kwamba walianza kusema kwa lugha iliyokuwa haijazoeleka kwa lugha nyingine.